Leo ninakuja kwenu nikiwa na somo lihusulo maumbo ya sura ya nchi pamoja na maji. Na basi leo tunaanza na bahari. Na kama tunavyojua kwamba uso wa dunia umefunikwa na 70% ya maji.
An ocean is a term for the large expanse of salt water that covers over 70% of the Earth's surface.
Sasa bahari zenyewe peke yake zinachukua 70%, ambapo hufuatiwa na sea ambazo hizi sea ni bahari ndogo.
Sea. A sea is a body of salt water, much smaller than an ocean, but technically all seas and oceans are joined together in one enormous world ocean.
Hatuwezi kuzitofautisha kwa sababu zote huwa na maji ya chumvi, lakini sea huwa ni ndogo tofauti na ocean ambazo zote tunaweza kuziita bahari kwa Kiswahili kimoja. Pia tuna island ambayo island hii ni kisiwa na ni sehemu ya maji, sehemu ya nchi kavu ambayo huweza kuzingirwa na maji pande zote.
Island. An island is an area of land that is surrounded by water.
Pia tunaweza kuwa na gulf. Hii gulf ni sawa na kusema bay kwa Kiswahili.
Gulf.
Zote sisi
Gulf is a portion of the sea that is almost surrounded by land, except one narrow opening.
tunaziita guba, lakini gulf yenyewe huwa na kingo ndefu za nchi kavu, lakini huacha sehemu moja ikiwa wazi. Lakini pia tuna beach ambayo pia beach tunaweza kusema ni fukwe, sehemu ya pwani, yani sehemu ambayo maji hupakana, bahari hupakana na nchi kavu.
Beach. A beach is the relatively narrow strip of land that borders an ocean, river, or lake.
Hii pia ni bay.
Bay.
Bay inafananishwa na gafu kwa Kiswahili. Gafu ina kingo ndefu, lakini hii bay huwa na beach sehemu zake.
A bay is a body of water partially surrounded by land.
Ni sehemu ya maji ambayo huingia nchi kavu, tunaita bay, ambayo ni guba kwa lugha ya Kiswahili.
A bay is usually smaller and less enclosed than a gulf.
Tuna hii inaitwa cape.
Cape.
Cape ni sehemu ya nchi kavu ambayo imeingia au imejipenyeza mpaka baharini.
A cape is a high point of land that narrowly extends into a body of water.
Ukiangalia vizuri cape hii wakati mwingine inataka kuitwa peninsula.
Lagoons.
Laguni hiyo ni sehemu ambayo inaonekana ni sehemu ya bahari ambayo imejipenyeza nchi kavu, lakini laguni ni hilo ambalo kama daraja ambalo linajipitisha juu, ambalo unaweza kuvuka.
Lagoons are shallow bodies of water separated from the ocean by sandbars, barrier islands, or coral reefs.
Lakini keno ni mfereji kwa Kiswahili ambao
Canal. The natural and artificial channels that connect natural bodies of water are called canals.
ni maji ambayo huweza kujipenyeza, maji ya bahari yanajipenyeza kama mtaro kuingia kwenye nchi kavu. River ni mto.
River.
Mto ni maji mengi yanayotiririka, maji mengi yanayotiririka.
A river is a large, natural flowing stream of water that leads to the sea, a lake, or another river.
Na mto ni kama tunavyoona mito Kagera, mto Rufiji na kadhalika. Pia tunaona lake.
Lake.
Lake ni ziwa, yaani haya sio maji ya chumvi, bali ni maji ya baridi ambayo huwa sehemu ya nchi kavu na ni mengi, yanakuwa yako kwenye bonde kama tunavyoona ziwa Victoria.
Lakes are bodies of fresh water surrounded by land.
Pia tunaona maporomoko.
Waterfall.
Maporomoko kama tunavyoona mahali hapa, maporomoko ya maji nadhani yako kwenye
A waterfall is part of a river or other body of water that takes a steep drop over a rocky ledge or cliff.
ukingo wa mlima, yanatiririka. Pia tunaona swamp.
Swamp.
Swamp ni tingatinga, sehemu ya miti tunaiona ambapo kuna bonde na maji yametuama.
A swamp is an area of land with trees that is always wet and is usually covered with water.
Pia tuna geisha.
Geyser.
Geisha hii inakuwa na maji moto, inakuwa ni chemchemi ya maji moto yanayotoka kwa nguvu,
A geyser is a rare kind of hot spring that is under pressure and erupts, sending jets of water and steam into the air.
hiyo tunaita geisha. Na pia tuna stream. Stream hii ni ndogo kwa mto, kwa hiyo tunaweza kusema ni mkondo wa maji ambao unaweza kujitiririsha mpaka kwenye
Stream. A stream is a small natural flow of water moving across country between banks.
sehemu ya mto. Pia tuna pond.
Pond.
Pond hii inakuwa ni dimbwi la maji, dimbwi ambalo limetuamisha maji ambayo hayaendi, yametuama, lakini ni dogo, huwezi kulinganisha na bwawa au ziwa.
Ponds are small bodies of still or not moving fresh water that are surrounded by land.
Tuna creek ambacho ni kijito, kijito cha maji ambacho kinajitiririsha, chaweza kuwa ni sehemu tu ya mto, kinajitiririsha kwenda mtoni.
Creek. A natural stream of water, normally smaller than and often tributary to a river.
Lakini kuna hot spring, hii ni chemchemi, tofauti na geyser, chemchemi tu ambayo maji yake hayatoki kwa nguvu, lakini yenyewe maji yake ni maji moto kama ilivyo kwa geyser, na hii husababishwa na volcano inayokuwa chini.
Hot spring. A hot spring is a spring produced by the emergence of geothermally heated groundwater from the Earth's crust.
Na pia kuna mountain ambayo ni mlima.
Mountain.
Huu mlima huweza kuitwa kwamba ni sehemu ya nchi kavu ambayo imeinuka sana kuliko maeneo mengine ambayo yako chini.
A mountain is a landform that is much higher than the land around it. It is usually steeper and taller than a hill.
Oh, hii ni inaitwa mlima. Kuna cave ambayo cave ni pango.
Caves.
Pango ambalo ni tundu la ardhi, tundu ambalo lipo kwenye ardhi kama inavyoonekana.
Caves are natural hole or hollow in the earth. They can form underground, on hillsides, or in the walls of cliffs.
Hiyo ni pango ambalo wakati mwingine inaweza kuwa na maji kama tunavyoona hapo.
Some caves were carved out by water.
Pia kuna desert ambayo ni jangwa.
Desert. A desert is a dry place that receives little or almost no rainfall.
Jangwa ambalo ni sehemu ya nchi kavu ambayo haipati mvua na mara nyingi huwa ni mchanga au mawe kama inavyoonekana.
Some deserts are huge areas of sand or flat, stony ground, while others have rocky hills and mountains.
Sehemu nyingine huwa na vilima vilima na sehemu nyingine huwa ni tambarare. Hii ni sehemu inaitwa jangwa. Tunaangalia cliff ambayo tunaweza kusema hii cliff inavyoonekana ni sehemu ndefu sana
Cliff. A cliff is a mass of rock that rises very high and is almost vertical, like a wall.
ya ukingo kama inavyoonekana, inaonekana ndefu. Pia tuna volcano ambao ni mlima unaolipuka
Volcano. A volcano is a mountain that opens downward to a pool of molten rock below the surface of the earth.
moto. Mlima unaolipuka moto tunaita volcano. Molten magma inatoka kwa ndani. Pia tuna hills ambavyo ni vilima tofauti na utambarare, inakuwa yenyewe ni minuko minuko midogo ambayo hatuwezi kuifananisha na sehemu kubwa ambayo inakuwa ni tambarare.
Hills. A hill is a landform that is higher than the surrounding terrain and that is smaller than a mountain.
Pia tuna canyons ambazo inakuwa ni sehemu iliyochimbwa na mto.
Canyon.
Unatengeneza hali kama ya mduara, unachimba, unaweza kusema ni korongo pana ambalo linatengenezwa kama inavyoonekana.
A canyon is a deep ravine between cliffs often carved from the landscape by a river.
Lakini pia kuna glacier ambayo inakuwa ni sehemu kubwa ya barafu, ama tunaweza kusema ni mto wa barafu ambao wakati mwingine huweza kuyeyuka, lakini inakuwa na barafu pana kabisa.
Glacier. A glacier is a thick mass of ice that covers a large area of land.
Na hapa ni meadow ambayo yenyewe inakuwa ni sehemu ya nchi kavu ambayo inakuwa na majani na utambarare.
Meadow. An open grassland that is covered or mostly covered with grass, often used for hay or for grazing of animals.
Wakati mwingine huweza kuwa sehemu nzuri ya kuchungia mifugo. Tunaona valley ambayo ni
Valley. The low-lying area between two mountains or hills.
bonde refu ambalo huwa limezungukwa na miinuko upande wa kulia kwake na kushoto kwake, alafu katikati na baki bonde.
Most valleys are formed by rivers that erode or wear down soil and rocks.
Pia tuna plateau ambayo huwa ni utambarare unaopatikana juu ya mlima na unazungukwa na mteremko pande zote, huzungukwa na mteremko pande zote, lakini kwa juu inakuwa ni sehemu ya utambarare.
Plateau. A plateau is a flat, elevated landform that rises sharply above surrounding area on at least one side.
Asante kwa kutazama, subiria video nyingine, lakini usisahau kusubscribe na kucomment.
Thanks for watching.